Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi nadhani BMT wenyewe wanaogopa kujiingiza kwenye migongano. Kuna mambo waliwahi kuyazungumza huko nyuma, sasa wanaona wafanyeje. Vile vile pengine walishawafurahisha TFF kwenye mambo fulani. Kwa mfano, kuna clip nimeona toka jana inaonyesha msajili, lakini si huyu wa sasa, ni msajili wa zamani, somebody Evody, sio Evody, Kiando, something like that. Alizungumza sio mwaka jana alafu anazungumzia tu kwamba bwana, kama katiba haijapigwa muhuri wangu, hiyo sio halali, sio halali. Sasa watu kwenye huo huo muhuri wameamua kudandia, kwa sababu TFF katiba yao hii ambayo sisi tunaipinga si ilipigwa muhuri 2020 baada ya wao kuipitisha 19-19. Sasa hivi wanaibuka au mawakala wa TFF kusema sasa nyinyi mnabisha nini? Msajili mwenyewe ashaipitisha hii, wakati sisi tupo mbali, tunaitaka na katiba yenyewe ibatilishwe, kwa sababu hiyo iliyopigwa muhuri ndani na vifungu ambavyo vinapingana na haki za wagombea na nini. Kwa hiyo hiyo katiba iliyopigwa muhuri, hata kama huyo msajili yeye alipiga muhuri tu hakuisoma, lakini vile vile hata kama alisoma akaamua apitishe kuwabeba watu, sisi tunasema hiyo katiba ndio imezaa vurugu za sasa hivi. Katiba hiyo ikazaa hata kanuni za ajabu. Unaona, kwa mfano ibara ya 34 inayozungumzia masuala kwamba lazima kuwe na uthibiti, mgombea kwa mfano nafasi ya urais atathibitishwa na watu walao watano, inataja katiba. Na sisi tunasema hii ni problem, imepelekea mpaka kuna mambo ya kiubaguzi au mtu fulani peke yake kubi endorsed. Kumbe imetokana na katiba hiyo hiyo. Kuna kifungu cha 37 hicho ndio wamezungumzia, yani wamezungumzia ukomo. Kwa hiyo miaka minne minne mara tatu, ambacho kinagongana na sera, vifungu vya sera vile tunavyosema vya 323, vya 523. Umeona? Kwa hiyo tunasema huyo bwana mkubwa wakati anazungumzia, inawezekana alizungumza kwa nia njema, lakini angeangalia usajili wake ni muhuri. Baada ya kusema anapitia katiba, anaangalia vifungu vyote kama vinaendana na sera ya nchi. Yeye pale anakaa akiangalia vile sera ya nchi, lakini kwa vile tunatarajia mara nyingi msajili ni lawyer, lazima aingie kwenye katiba ya nchi. Je, mle ndani watu wakichomekea vifungu ambavyo vinaleta ubaguzi wa rangi, vinaruhusu watu labda under 18, tunaita the age of majority au lolote lingine, muhuri not issue. Na kama wasajili wetu wanasajili ndio wanasajili kwa mtindo huo, warekebishe, itabidi kurekebisha masuala ya usajili. Kwanza itolewe na hati ya usajili, kuwe na cheti cha usajili kitundiko kwenye vyama vya soka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi naona sasa tunakoenda watu wanatapatapa, hiyo ndio inazunguka, na kusema msajili alisema muhuri. Kwa hiyo TFF lishapigwa muhuri bwana. No, sisi tunaenda beyond that. Sisi tunataka hiyo katiba kwa kweli iangaliwe kama kweli inaleta haki, kwa sababu hiyo hiyo imeenda kuundiwa kanuni za uchaguzi, ndio hizo ambazo watu wameshindwa kutoboa, kabaki mtu mmoja.
Kwa hiyo dhamira yenu ni kwenda mahakamani kama ambavyo mmekuwa mkizungumza awali, kwa sababu hamkupata majibu mpaka hivi sasa.
Hiyo dhamira ni kubwa sana. Dhamira ni kubwa sana, alafu isiwatie watu hofu. Dhamira ni kubwa sana. Sisi hatutausimamisha mpira wa nchi hii, ila tutaenda kuhakikisha mpira wa nchi hii unaendeshwa kwa haki. Tukisimamisha kitu, labda huo mchakato wa uchaguzi ambao FIFA wahusiki nao, sisi tumekusimamisha kwa muda, njoo mahakamani jieleze hiki na hiki kina tatizo gani, au kwa nini unataka kuingia vipindi vingine vya uongozi wakati hata wewe mwenyewe umekiri na ukaomba serikalini.
Wafanye sijui waiver, kuondoa sijui ukomo huo, alafu si tuendelee kuchaguliwa. Alafu haya matatizo yetu ya Tanzania ndio kwa maana tunaonewa. Ukiwekewa hili ukaambia unajua ikiwa hii bwana hii asi chani hata nani ali afu wewe mwenyewe mwanamichezo umeshirikishwa vipi kuhusu chani? Umeshirikishwa vipi? Umeandaliwa vipi? Utachangiwa hata kiingilio cha chani? Okay, mikoa yote Tanzania kwa mfano vimeandaliwa vikundi vya utamaduni vije kushangilia Taifa Stars. Hao wenyewe viongozi wa mpira wanajua kuna ushirikishaji kwenye michezo. Mnaona yale mataifa mengine yalivyoshirikishwa mpaka walivyokuwa mashabiki wengi kule Marekani kwenye vilabu vya ubingwa au kombe la dunia. Sisi huko yanatengenezwa mafungu ya budget yanataja kabisa hii kuhamasisha wachezaji, hii kuhamasisha media, hii kuhamasisha nini, lakini yote yanakunjwa, yanaliwa tu. Nauliza, maandalizi ya chani yapoje? Watu wa Sumbawanga kule wamefuatwa, watu wa Usukumani huko vipi? Mpaka ile ngoma zao zile za majoka. Kwa hiyo usiunde vikundi kama hivi. Ukaomba kabisa hata watu wa utamaduni na sanaa. Kwetu kule Mbinga kule ngoma ya Kingoni ile. Chitoto siyo na nini na nini. Umemobilize. Tumia hela kwenye mambo kama hayo kuhamasisha timu ya taifa hata kuishangilia. Wewe unaangalia uongozi tu bwana. Sasa hivi sikiliza, sasa hivi hao tunaowazungumza wapo kwenye kamati ya chani wanazunguka tu kukagua miradi, sijui nini, sijui nini. Na wanasema hiyo ndio defense yao. No way. No way.
Lakini wakili ALLOYCE KOMBA, wengi wanazungumza kwamba kwa nini nyinyi mnahangaika kwenye eneo hilo, kwa sababu Wallace Karia ni rais ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kwenye klabu, kwenye uongozi wake.
Ndio. Nasema mafanikio hata kwenye katiba, kwenye kanuni yake, mpaka kanuni tena alisahau hilo. Wakati anachakachua ile katiba angeingiza na hilo kwamba kigezo kimojawapo cha kumfanya rais akae sana madarakani itakuwa mafanikio yake. Angeweka na bado tunge challenge. Anaingia kama mwanasiasa, hiyo hoja ni ya kisiasa, wanatumia wanasiasa ambao sasa hivi wale watakaogombea ubunge, udiwani, ndio kwenye kampeni watazungumza hivi. Kwa nini inahusishwa siasa? Tena hiyo ndio ingetakiwa kama angesikia FIFA aondolewe kabisa, kwa sababu FIFA hataki mambo ya kisiasa. Uyaeleze mafanikio yako wana mengi. Mbona mimi nampinga kila siku kwamba mafanikio yako ni ya timu za wataifa, sio nini nini, sio nini nini, sio nini. Hujafanikiwa kuhakikisha maendeleo ya mpira kwenye grassroots mikoani na wilayani. Nikauliza, ukienda ile wilaya kwetu sisi Mbinga kule, Umatengo kule, na wilaya ya Nyasa na Mtumbo, sijui wapi Tunduru, okay, na mkoa wa Ruvuma. Yeye alishawahi kwenda siku moja na timu yake wakafanya ziara mkoa mzima na kujua hali ya mpira ulivyo. He has never done. Hapo sijataja mikoa mingine tunayoifahamu. Kila yeye Tanga da, Tanga da, Tanga da. Waja leo warudi leo.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe unaamini kwamba hakufanikiwa Wallace Karia?
Kuna mafanikio kiduchu, mafanikio makubwa nazungumzia maendeleo ya soka. Angeshirikiana na serikali vizuri, kwa mfano kuhakikisha viwanja vyote vya mpira vimekaa standard nzuri, sio kudandia tu viwanja vinavyomilikiwa na mashirika fulani. Au angejitahidi kuingia kwenye system huku na kuomba hivyo viwanja wacha vikae vizuri chini ya halmashauri za miji, sio chini ya taasisi fulani ambayo haiwezi kuviendeleza. Hapo tungemuona yes, angeandika proposal serikalini, hivi viwanja tunaona viwe chini ya taasisi fulani, ambapo mimi nasema local government ingesimamia hivyo viwanja, local government ingevitengeneza vizuri sana kusudi ipate mapato. Ndio kwa maana mfano ni KMC. KMC wajenga uwanja wao, wanauweka vizuri na ni chanzo cha mapato. Sasa hiyo kitu ndio angepanuka, lakini mimi nishawahi kusema kuongoza pale pesa zinakujia nyingi, utakachofanya ni yale tu ambayo watu tunaona, oh, timu ya taifa, oh, under 17, under 20, sio timu ya wanawake, sio nini. Na hao wachezaji wametoka wapi? Umehakikisha wachezaji wametoka sehemu zote za Tanzania? Umehakikisha kwa mfano michezo ya mashule kuanzia ya msingi, sekondari na vyuo na taasisi nyingine ipo hiyo michezo kwa kushirikiana na serikali kusudi tupate wachezaji wazuri zaidi.
Kwa hiyo hilo mimi nasema hajafanikiwa. Yaani kwa maelezo yangu mimi hayo, mimi yangu mimi ni 80%. Yeye abaki 20%. Yaani hayo ambayo mimi nayafikiria, ukipata watu ambao wanataka kweli mpira wa miguu uguswe kila mahali kama FIFA inavyosema. FIFA inataka yani mpaka mtoto anapozaliwa tu ajue football. Haizungumzie football. Yaani haizungumzie football. Yaani FIFA wenyewe wanakuambia wanashindana na Coca-Cola na Pepsi kuhakikisha soka linaguswa kwa lugha zote na jamii zote. Sasa yeye mwenzetu amehakikisha soka Tanzania limeguswa na watu wote. Amehakikisha hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu nasema hapana, tupate fikra mpya hapo ulipoishia. Asante sana, wachukue na wengine. Ndio kwa maana mimi naipenda ile falsafa ya Wanyakyusa, amekula vya kutosha, tumpe na mwingine.
Sawa.
The Nyakyusa philosophy of leadership.
Sawa, sawa, sawa.
Ale na mwingine, sio kama sisi falsafa zetu za utawala kingoni, mtu akikaa amekaa, au falsafa za Kihehe au za Kibena. Yaani ukifanya vizuri ndio wewe utaendelea kutawala muda wote. Unaona? Mimi nataka falsafa ile ya Kinyakyusa ambayo nataka kila mtu awe kiongozi mzuri na kila mtu afaidi hayo yanayotakiwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.